Omari Sewando ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembe Songo. Kuna tukio limetokea leo mtaani kwetu. Hilo tukio ni ambalo lipo mpakani kati ya mtaa Mtawala lakini pia na mtaa wa Mwembe Songo. Kuna mtoto ametupwa ndani ya kisafuleti ambacho cha unga cha kilo 5, wamekitupa katikati ya msingi ambao unaonekana hapo. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kuna watu msingi wanatumia kwa matumizi mengine ambayo ya kuoshea mifuko ya visafuleti kwa ajili ya kutengeneza maturubai. Wakasikia harufu na kunguru wengi walikuwa wanadonyoa ule mfuko kwenda kuangalia, wakakuta kuna kitoto. Walichokifanya, wamekitoa kile kitoto wakakiweka pembezoni hapa na kupewa taarifa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembe Songo, lakini pia nikashirikiana na mwenyekiti husika wa mtaa Mtawala ambaye jambo lilikuwa ni katikati ya Mtawala na Mwembe Songo. Kwa mtazamo anavyoonekana yule mtoto ni mtoto ambaye amefikisha miezi 9, kwa maana mama yule amejifungua, lakini pia amekaja akakitupa. Inaonekana kama amekiua kile kitoto na kukitupa kwenye msingi. Kwa jinsi tukio linavyoonekana, huyu mtu sio karibu sana, lakini sio mbali sana. Ina maana ni mazingira haya haya tulionayo ya karibu hapa.
Majina mimi naitwa Salumu Abdalla Hassani Makugaya, nakaa mtaa huu wa Mwembe Songo. Kwa hiyo hiki kilichotokea mimi nikiona kwangu kimenisikitisha sana, nikiwa kama mzazi na watoto hapa hapa, wengine wadogo. Kwa hiyo kitendo sio kizuri sana, japokuwa hichi kitendo kina mambo mengi. Mwingine anaweza akawa mwanaume kamkimbia akaamua kufanya kitu kama hichi. Mwingine anaweza akawa mwanafunzi akataka kusoma au kukupa mambo mengine akafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo hicho kitendo sio kizuri sana. Au mwingine ni mwanamama tu, anaweza kama mtu mzima tu, mkubwa, mtu wa kuzaa, mume wake kamkimbia, ana mimba akamwacha, akafanya kitu kama hichi. Umeona? Kwa hivyo vitu vinakuwa sio vizuri sana. Na hata sisi wanaume mara nyingi tunatakiwa tuwe wavumilivu, tusikimbie familia zetu. Unaweza kukuta mtu mke wake tu mazingira anazaa, yani unakuwa na watoto wengi wengi nini, unashindwa. Kwa hiyo mtu anaamua kuondoka. Kwa hiyo mtu anaamua kukaa na ujauzito wake, anashindwa, uvumilivu unamshinda, anafikia hatua kujifungua, akafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo hichi kitu mimi nimekiona ni kitu kibaya sana, sio kitu kizuri kama mimi mzazi. Kwa hiyo sio kitendo kizuri sana, na tunatakiwa tuwe wavumilivu sana kuhusiana na hili kama wazazi. Hata kama kuna ugumu wa maisha, mtu unaona mume wako ameamua tu kukujibu vibaya, wewe unakwenda unajifungua, halafu unakwenda kumtupa mtoto, sio kitu kizuri kama mwananchi.
Kwa majina naitwa Shamimu Yusufu, nakaa Mji Mpya, mtaa Fumbivasi. Tulikuwa tunakiomba hiki kitendo serikali ichukue hatua kwa kina mama ambao walitelekeza mtoto kama hivyo. Leo tumemwona hapo mtoto katupwa. Tunaomba nao wakina baba washirikiane kwenye tatizo kama hili, kwa sababu wakina baba wanawapa wanawake mimba alafu wanakuja wanatelekeza. Wakishawatelekeza ndio mwisho wa siku wanakuja kutupa watoto. Ila tunaomba sisi wakina mama jamani, tujitahidi tulee watoto, tusitupe watoto. Na serikali tunaiomba yani juu chini ishikilie waliofanya tukio hili wachukuliwe hatua. Yangu ni hayo tu.
Kwa jina naitwa Latifa Idi. Mimi si mkazi wa hapa, natokea Dar es Salaam. Nimekuja pamoja kwa ndugu zangu. Kwa kuwa leo asubuhi nilifuatwa nyumbani na kuambia kwamba mama mdogo, kule nyumbani kwetu kuna mtu ametupa mtoto na mtoto amefariki. Nilichokifanya mimi nikanyanyuka kama mzazi, kikweli imeniuma. Nikaenda mpaka ile sehemu ya tukio, nimeona katoto kazuri kametupwa, kameshafariki na kishaanza kuvimba. Na yule mtoto anaonekana sio muda mrefu. Kwa mimi mzazi naelewa yule mtoto ana siku 3 toka azaliwe. Ndio hivyo tukashuhudia pale, akaja mwenyekiti akapiga simu polisi, mapolisi wakaja wakakichukua kiumbe wakaenda kuhifadhi. Ndio hivyo tulichokiona sisi wazazi. Kwa mimi binafsi imeniuma sana, kwa sababu mimi pia ni mzazi na mzazi mimi pia napitia changamoto kama za kwao, lakini napambana na changamoto zangu, napambana na wanangu watatu hawana baba, wameniachia watoto, lakini napambana nao mpaka wako wakubwa. Kwa hiyo naomba wazazi wenzangu tupambane na matatizo yetu yanayotukuta huko mbele.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.